Una utajiri mwingi sana wa fikra, hata kusaidia watu pia ni utajiri tosha. Umeona rafiki yangu? Kwa hiyo mimi kwa hicho kitu.
Nimekoma, nimekoma kaka, nimekoma kusema hivyo. Kaka, ndugu yangu je amesha nani ameniambia usiseme hivyo.
Mimi nishamwambia kwa kweli.
Anyways, huyu hakuwa na shida. Nisikilize. Tunafahamu sasa hivi Watanzania wanapitia mambo mengi sana. Wanapitia trauma, wanapitia stress, wanapitia msongo wa mawazo, kazi hakuna. Sio, unanisikia? Kuna mtu mwingine ambaye anatamani umpe shilingi 20,000 tu. Unaelewa? Umpe 20,000 tu akaimultiply, akatafuta kitu cha kufanya. Wewe unapata nafasi hapa, unaambiwa sema unataka nini ufanye biashara. Unaambiwa njoo na video, unasema waona aibu. Wewe uko serious, wewe uko serious wewe. Hii serious. Maisha yanahitaji watu ambao wako serious na maisha. Ndio kitu ambacho nazungumza je, nilikuwa nasema hivi, kuna majira fulani ukiamisi tu, Mungu akiyaondoa yale majira tu, yatakuja majira mengine afu inabidi yaondolewe. Kwa hiyo usipoweza kucheza na muda vizuri, utapishana na muujiza wako. Kama muamini miujiza ipo, miujiza ipo. Usipoweza kutambua majira na nyakati vizuri, utapishana hata na watu ambao Mungu alikusudia waje kwenye maisha yako wakusaidia wakuondoe umaskini, alafu ukapishana nao kwa sababu ya uzembe uzembe, shadow zero. Hiyo nafasi ningepata mimi ningejimaliza. Sasa hivi kwa sababu sasa hivi watu wanapitia mambo mengi. Kuna watu kwenye kipindi cha hizi harakati, kuna watu pia wanatapeli. Unaelewa? Kwa hiyo mtu anapokuambia anataka akuone, sio kana kwamba anataka sijui akufanyaje. Unipe namba eti unipe namba wasiliane. Yo, huo mtego usiingie. Uje useme baadaye nilikutongoza nikakuka. Huko zipo. Zipo huko. Awe. Thank you so much. Yes. Kuna nyakati zikikupita. Kuna nyakati ambazo Mungu aliziamuru kwenye maisha yako zikikupita. Kama nyakati fulani aliamuru wewe uwe tajiri kipindi hicho, zikikupita utakuja kuwa tajiri kwa utakuja kuwa tajiri mzee. Nakwambia ukweli, kwa sababu hizi nyakati ulishindwa kuzielewa. Ndio maana Mungu anacheza na majira na nyakati, majira na nyakati. Kuna majira fulani Mungu ameyaweka tu, yaani ameyaweka tu yeye hapo, hata shetani hawezi kuyagusa hayo majira wala nyakati. Ndio maana nawaambia watu kwamba majira ambayo Mungu ameweka kipindi cha Tanzania kipindi hichi ni majira ya ukombozi. Tusipocheza nayo majira vizuri, tukawatumia vizuri, mwenye kuposti aposti, mwenye kupigania haki apiganie haki kwa vyovyote vile, Mtanzania yoyote. Haya majira yakishasogezwa tu kidogo, yakaletwa majira mengine, haya majira ya ukombozi hayana tena muda na muda huo Mungu anayaondoa. Anasema kwa sababu majira haya niliwapa waweze kuyatumia. Na kipindi hichi kama tutakuwa serious wa Tanzania tukasema tunapambana, Samia anatoka. Sasa ndo majira yake. Ndio majira yake, ndio majira yake. Ndio maana kuna muda fulani Yesu niliwaambia jana, wakati anaangalia Yerusalemu, aliangalia, alilia sana. Alilia akasema laiti ungelijua. Alikuwa anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba muda ambao ulioko nao unaochezea, laiti ungejua ukishaondoka tu aurudi tena. Ni kama vile jana ilivyopita haiwezi kurudi tena. Ndio majira ambayo tuko nao sasa hivi. Tusipoweza kutumia vizuri majira vizuri. Unaelewa? Hakuna kitu kinaweza kutokea. Kwa hiyo muda ambao tulionao sasa hivi Mungu ameamuru ni huu hapa. Kama ni kupaza sauti, paza. Sema hatutaki uuaji. Angalia Samia kitu anachofanya sasa hivi. Anazuia hata wanawake, hata siku ya wanawake. Ni upumbavu gani huu? Lakini watu wameshindwa kuelewa majira haya ni majira ya kupiga kelele je, wameshindwa, hawataki.
Yule ng'ombe mnani, yule mwoga, yule mshenzi yule.
Mwoga sana yule.
Na hapo kaka Nuru ndo nilikuwa nataka nitoe tangazo langu, nilipanda kwa ajili ya kikao chetu sisi wanawake, aje atuzuie online sasa kama anaweza. Ndo nimepanda hapa juu, ukinipa nafasi nitangaze kikao. Asante.
Twende zetu mama, twende zetu, tangaza.
Habari zenu. Habari zenu.
Tuna muda basi. Sisi tuna muda basi Munira, twende zetu.
Nawaalika wadada wote leo saa 3 ya usiku tuna kikao Discord kwa ajili ya maandalizi ya kikao chetu kesho kikubwa Cha tarehe 8 mwezi wa 8, siku ya wanawake duniani. Sisi ndo wanawake, sisi ndo tunataka tutambe hiyo kesho TikTok yote, yani kote kuchafuke. Watatufungia sijui sikukuu yetu tusifanyie huko mitaani, lakini TikTok tutatamba, Discord tutatamba. Kwa hiyo nawaalika wote leo saa 3 usiku kwa ajili ya maandalizi ya kesho. Kama hauna Discord tafadhali naomba unitafute, nitakusaidia, nitakuingiza kule. Kuna chumba chetu Matiti Poison, kule ndo vitu vyote vinafanyika kule. Wanawake wote, wanawake tumeumia, watoto wetu wameuliwa, waume zetu wameuliwa, ndugu zetu wameuliwa, matumbo yetu yani hayapo sawa. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke, tafadhali nakuomba Discord leo usiku kwa ajili ya mikakati ya kesho. Asanteni.
Yaani wanawake mimi nategemea mcheze hiyo sindimba fresh kesho. Unaelewa? Yaani chezeni kama nyie.
Yaani
Yaani huyo mwanamke mwenzenu ndo analetea uwaki wa namna hii.
kesho hakuna kulala. Wakitaka waje kutuzuia huku huku TikTok, lakini kesho hakuna kulala, tutakesha nao.
Msimnyamazie huyu mama. Huyu mama ni fala sana, msimnyamazie.
Snake, naomba uniadi, alafu nitakufundisha huko Discord ni wapi. Naomba uniadi, alafu nitakuelekeza vizuri dadangu, wala usijali.
Narudia kuwaambia tena Watanzania, Instagram pamoja na TikTok. Me, I don't care how many you are. Hata watu wawili. Ukinisikia hii sauti yangu hii ninayokuambia. Majira ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kukomboa nchi ni majira haya. Ili liko very serious na naongea nikiwa na courage. Majira ambayo Mungu ametoa kwa ajili ya nchi kukombolewa ni majira haya. Na yakishatoka msitegemee kwamba kuna ukombozi tena. Namaanisha nini? Kama unaweza kupaza sauti kipindi hichi, paza sauti. Kama unaweza kufanya chochote ambacho unadhani hakivunji sheria ya nchi, unaelewa? Fanya kwa ajili ya kukomboa nchi. Tunajua tunabanwa kila kona ili kwa ajili ya kutuzuia kuweza kupaza sauti. Lakini narudia tena katika Mungu. Kama unajua majira haya unaweza kupaza sauti yoyote, ili mradi ubishane, ili mradi ukatae ubaya ambao anafanya Samia, tumia muda huu vizuri. Maana majira yakishaondolewa hakuna tena. Yanaweza kaja kuja majira mabaya kuliko hata haya. Nakwambia ninyi wa Tanzania. Na mnaniona macho yangu? Mtakuja kunikumbuka. Tunawaambia mpambane nchi, mnaleta mnasema eti tumechoka. Mnachoka? Mnachoka? Are you okay? Narudia tena. Narudia tena. Kama kuna watu wanarekodi, rekodini. Narudia tena hii. Narudia tena hii very clear. Mungu anaandaaga majira na nyakati kwa ajili ya mambo yake. Anayejua kesho yetu ni Mungu. Unanisikia? Majira na muda, I mean, majira na nyakati ni kipindi ambacho Mungu amekishikilia, kiko mkononi mwake. Watanzania wa Kristo kwa Waislamu. Na naelewa? Ameamuru kuna kipindi cha kiangazi, kuna masika. Hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia mvua kuacha kuna nini? Kuachana na nani na eti kuzuia mvua eti isinyeshe. Hakuna hata mmoja. Hizo ni nyakati ambazo Mungu ameziweka. Nasemaje? Nyakati ambazo Mungu ameziruhusu kipindi hichi Tanzania, mambo ambayo tunayapitia, trauma, kupotezwa ndugu zetu, kuuliwa, uchumi mbaya, maisha magumu.
Ah ah.
Kaka mute.
Naenda kwa chanza msikitini narudi kule mara moja. Nasikia.
Majira haya Mungu anayaweka. Ninachowaambieni hivi, ninachowaambieni wa Tanzania, majira haya ambayo Mungu ameyaweka, majira haya ameamuru Mungu ni majira ya Tanzania kukombolewa na Watanzania, sio mtu yeyote. Mtu pekee ambaye anaweza kukomboa Tanzania tukatoka Tanganyika kutoka kwenye mikono ya waizi Samia ni Watanganyika wenyewe. Hakuna mtu mwingine. Msisubiri sijui Trump sijui nani. Of course mtamnani huko, ile taifa lina nguvu ni kweli, sijui mtashare wapi, sijui shirika sijui la haki duniani, lakini nikwambie ukweli, Watanzania, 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 nchi yoyote, wananchi akiamua, nchi yoyote Tanzania, nasema hivi, mkiamua, hata majira haya yameachiliwa. Haya majira yako wazi sana.
Kwa mtu yote mwenye akili, majira haya yako wazi sana. Hasa majira haya hayahitaji watu wawili, watatu, wanne, yanahitaji Watanzania wote ambao wanasema it's enough. Na kili neno, majira haya yakishatoka, hatujui majira gani yatakuja. Unaelewa? Yanaweza akaja majira mabaya kuliko haya. Alafu tutasema kwamba ni bora tungetumia yale majira kwa ajili ya kukomboa nchi yetu, kwa tuna muda mzuri sana. Sio, unanisikia? Tunaweza kaja majira mengine vikaja vipingamizi vikubwa kuliko hata hivi tulivyo navyo sasa hivi. Kwani tusitumie muda huu? Majira yanapofunguliwa kwenye ufahamu zetu, kwani tusiyatumie vizuri? Ha? Naongea na ufahamu wako, sio unanisikia? Naongea na fahamu zenu. Fungukeni akili, fungukeni fahamu. Majira haya ndo majira yaliyoamriwa kwa ajili ya sisi kukomboa nchi. Hakuna majira mengine. Hatujui majira mengine yatakuja ni majira gani. You understand? Kuna majira yatakuja ambayo anajua Mungu mwenyewe. Anajua yatakuja na majira gani. Inawezekana yakaja majira mabaya, yakaja majira mazuri, lakini hayahusiani na ukombozi. Hayahusiani na ukomboa nchi. Nawaambieni hivi, narudia tena. Majira ambayo Mungu ameamuru Watanzania wakomboe nchi yao ni majira haya. Kwa sababu Mungu anaishi kwenye majira. Ameruhusu Watanzania. Mungu hawezi ruhusu watu wote wale wafe kama hana kusudi. Si unanielewa? Kwamba Mungu akwepo wakati anashuhudia watu wanapigwa, ndugu zetu wanapigwa risasi. Kuna vitu vingine ni kufikiria tu out of box. Unanielewa? Kwani Mungu akwepo wakati ndugu zetu wanapigwa risasi? Kwani Mungu afahamu kwamba nani? That means ni majira ambayo aliyaruhusu inawezekana kwa ajili ya nchi yetu kuwa huru. Fikiria sasa hivi wewe, sasa hivi wewe sasa hivi kushika hata 50,000 hiyo ni shida. Kommentini hapo chini, kwani uongo? Shida ni kwamba tuna pretend maisha sana. Niambie ni wangapi sasa hivi niambie wiki hii hapo umetengeneza shilingi ngapi? Mtahesabika. Kijana wa Tanzania una struggle kupata 500,000, 100,000, 200,000. Upo kwenye nchi ambayo ina kila kitu, unapambana kutafuta 100,000, 50,000. Mimi nawaulizeni nyie, acheni unafiki. Umeingiza shilingi ngapi wiki hii? Mwingine anakuambia nishika 20,000. Na mwingine kwanza madeni yamekujaa. Hakuna kitu ambacho kina distract kwa mwanadamu kama madeni. I'm telling you. Hakuna kitu ambacho kinaumiza mioyo ya Watanzania kama madeni. Alafu tunajipaga tumaini kwamba kesho nitapata, nitalipa, yanazidi kuongezeka. Kwenye nchi ambayo ina kila kitu, ambayo ulikuwa una uwezo wa kufanya kazi, kulikuwa kuna uwezo wa kutengeneza ajira nyingi kwa Watanzania wengi, wakafanya kazi wakalipa kodi. Leo hii kazi zinakuwa selected kwa watu fulani fulani tu. Ni watu fulani fulani ndio wanapata kazi. Vijana wanasomeshwa, wazazi wanategemea kula matunda kupitia watoto wao. Hakuna kitu. Wamekopa. Alafu unasikia fulani madini yetu yanaondoka. Huku vijana wako smart. We have vijana wengi wa Tanzania wako very smart, nakwambia. Hapa ziko vizuri. Wengine unakuta wanachonga chonga miwa, lakini unakuta hapa kichwani wako vizuri. Ukimuuliza una nini, anakuambia mimi niko na masters sijui ya nini, anachonga zake tu miwa. Anachonga zake tu miwa. Yuko amekaa kwenye toyo. Kweli? Kijana wa Tanzania kweli sasa hivi ni mtu wa kupambana eti kulipa pikipiki ya mkataba? Maisha gani? Unapambana kulipa pikipiki ya mkataba. Na hata zingine unakuwa unapata ajali, utatakiwa kulipa tu. Maisha gani haya? Mimi nawauliza nyinyi wa Tanzania, maisha gani ambayo mnataka kuishi? Mnapewa maisha ya kuishi ambayo si ya kwenu. Mnaambiwa jamani, hichi na hichi kinawezekana Tanzania. Tanzania kutengeneza ajira, soko la ajira likawa wazi, Watanzania wote wakafanya kazi na wakalipa kodi, inawezekana. Kwa nini wanapewa? Kwa nini hizi hela zimefungwa kwenye bracket kwamba zinaachiliwa ni watu fulani tu wanakuwa nazo? Na kwa nini wanachukua kodi zetu? Eh? Nazungumzia habari ya uwezekano wa kila Mtanzania kufanya kazi. Unaenda kuomba kazi mahali popote, hakitakiwi kwamba eti unafahamiana na fulani ndo unani. Hakuna.
Kinachoangaliwa ni experience. Kama una experience utaingizwa kwenye kufundishwa, upate experience. Oya, nisikilizeni moderator. Ukiona mtu anaandika upumbavu na mpanda hapa juu, anakuja kubishana, mshushe mbloku, na kama bloku inatoa damu mnyonge, mnyonge kabisa huko. Msifanye nani? Acheni discussion na upumbavu kama hawa. Wewe umesikia nani ambaye nani? Mimi unanielewa vizuri? Hakuna nchi ambayo watu hawana madeni. Si unanisikia? Sasa nikuulize swali. Tanzania unaweza kwenda kwenye kampuni ya gari ukanunua gari. Ukachukua gari, unanisikia? Ukachukua gari, unaenda unaendesha gari, alafu unalipa ile taratibu. Unachagua kiwango cha kulipa wewe. Tanzania ni wapi ambao wanafanya hiyo kitu? Niambie ni wapi? Sana sana utaambiwa ulipe taratibu, unaongeza, una nani taratibu. Ni sehemu mbili tu. Tunaongea fact, vitu ambavyo vipo. Umeelewa? Kwa hiyo wakati unakuja hapo unabishana bishana kiduanzi duanzi kipumbavu pumbavu, ujue kabisa kwamba hunikomoi mimi. Sio, unanielewa?
Hilo ni bumunda ndugu yangu, achana nalo, endeleze nondo. Nishalishusha hilo. Sijamblock, lakini akiandika ushenzi mwingine pale chini namtia block sasa. Nimemshusha tu peke yake.
Brother J, unafahamu wenzetu wana uwezo, unaenda kuchukua gari mpya. Ndio maana mimi nashangaa kuona Watanzania vijana wetu wanaringa wanaona mafanikio ya mfungo kwenye magari tu. Ni ubumunda. Na kati wenzenu huko mtoto mwenye miaka 18 anaendesha gari tena 0 kilomita. Si unanielewa? 0 kilomita, alafu na account yake na akiba sio chini ya dola 20,000 30,000.
Kabisa.
Na yuko kwenye nchi ambayo haina madini, haina nini. Sisi tunawaambia hapa, sisi bado mpaka leo tunachemsha sindano. Sio, unanielewa? Kwa hiyo majira yaliyoamriwa ni kipindi hichi hapa kwa ajili ya kutetea nchi. Kwa sababu gani? Tuna kila kitu. Sio, unanisikia? Tuna kila kitu. Kwa nini tusijaribu kufanya? Kwa nini watu wakiimplement mawazo mapya kwa nini mnakataa? Kwa nini hamtaki? Polepole aliwapeni wazo la kutengeneza tram, intercity train, aliwapeni wazo. Mradi wa mabasi umebuma. Mnaleta miradi mingine. Ni kwamba mmeishiwa mawazo, ni kwamba hamna akili. Akili zimefika mwisho. Mnakuja mnasema eti mtu ambaye ataweza kuleta idea kwa ajili ya kuondoa foleni Dar es Salaam atapewa milioni 10. Ni akili gani za kipumbavu hizo jamani? Alafu tunasema tuna viongozi. Ni akili gani za kipumbavu hiyo? Je, hebu nisaidie. Akili gani? Eti kweli kabisa waziri anakuja eti anatoa ofa atapewa milioni 10. Milioni 10 ambayo je, nchi ambayo alipo anafanya kazi anapata milioni 10 ndani ya niseme au akiamua hata ndani ya wiki 3 anapata hiyo milioni 10.
Yaani wiki mbili, wiki tatu nyingi sana ndugu yangu.
Wiki 2 anaingiza milioni 10. Eti unakuja unamwambia mtu eti kwenye nchi ambayo ina kila kitu, Mbeya kule, Kiwiri sijui kule kuna madini, kuna makaa ya mawe yako, tuna kila kitu. Mnatoa madini yetu mnaingiza kwa siri, mnamchukua nani Lissu kwa sababu tunaongea ukweli. Alafu Watanzania tukiwaambia hichi na hichi kinawezekana, mnasema haiwezekani. Eti alafu mnabakia kusema Tanzania bado sana. Ni kweli bado sana kwa sababu akili zenu bado sana pia. Jamani, hata akili hizo ndogo tu jamani. Tunawaambia kitu hichi kinawezekana. Nesi kulipwa milioni 1 Tanzania inawezekana. Daktari hata kula hata milioni 5, milioni 7 inawezekana. Kwa sababu tuna kila kitu, tunalipa kodi. Kijana inatakiwa ajivunie kulipa kodi. Sio, unanielewa? Kijana wa Tanzania inatakiwa ajivunie kulipa kodi kama wenzetu, sio kukwepa kulipa kodi. Kwa sababu gani hawajivunii? Kwa sababu mnawabagaza. Kwa sababu mnawatapeli hata hizo nani. Mtu atakuwa anafanya biashara kwa ajili ya kulipa kodi tu, aingizi chochote. Ndio gani upumbavu gani, biashara gani? Na wauliza nyote Tanzania. Kwa hiyo majira my sisters and brothers, majira yaliyoamriwa ya kukomboa nchi ni sasa hivi, sio kesho. Majira yakishaondolewa kwisha. Kwani nesi analipwa under 1 milioni 1 Nuru? Wewe Dionis unaongea nini wewe? 800,000. Sio, unanisikia? Polisi wa kawaida kama kuna pesa anafika 800,000. Njoo hapa, mimi nitakupa milioni 1.
Leo leo nakupa milioni 1. Sisi tunawapambania, Tanzania tunabagazwa kwenye nchi yetu wenyewe. Sio, unanisikia? Watu ambao wako nje, wako Ulaya, wanapambana kwa sababu wanajua rasilimali ambazo ziko Tanzania. Tungekuwa tuna maisha mazuri kuliko hata Ulaya. Tanzania ingetakiwa kuwa ni kama nchi za Scandinavia. Sio, unanielewa? Nchi za Scandinavia ambao wanaishi maisha matamu. Kila mtoto wa Tanzania ilipaswa awe ana child support kila mwisho wa mwezi. Kwa sababu tuna sababu ya kuwa matajiri. Hatuna sababu ya kuwa matajiri, never. Hatuna sababu ya kuwa masikini hata siku moja. Haya, angalia. Nesi, mnapiga kazi day and night. Mimi nawaheshimu sana wauguzi, nikwambie ukweli. Mimi nawaheshimu wauguzi. Polisi sema nimeingiza doa. Ila mimi naheshimu sana. Kama kuna mwanajeshi, tena nimesahau. Haya mabumunda ambayo ilipaswa yachukue nchi Oktoba 29. Mapuuzi haya ilipaswa yachukue nchi. Lakini na yenyewe hayalipi kitu. Yaani kama yanafika mshahara milioni 1, yaandike hapo chini. Kama kuna mwanajeshi yuko hapa analipwa milioni 1, njoo hapa. Unashika mtoto wa bunduki kila siku. Wengine mnaacha familia zenu mnaenda huko, hamjui kama mtarudi, mnapelekwa kwenye vita vya Kongo huko, wengine mnatoa, Samia anatumia majeshi letu vibaya, anatoa sacrifice huko, ni kwamba tu haifahamiki, lakini familia nyingi za Watanzania ambao waume zao ni wanajeshi, waume zao wamekufa.
Hiyo milioni hiyo milioni 1 ndugu yangu, labda Mkunda ndo anaipata.
Wanakufa kipumbavu pumbavu tu. Labda Mkunda tena Mkunda na mwenyewe pia na nani, nafikiri ni kwa sababu ya uhuni anaofanya ndio maana ameongezewa. Sio, unanielewa?
Kwa kweli.
Hawa ni mbwa sana. Amfiki hata mshahara 500,000. Sisi tunawatetea, baada mpambane. Nyie ndio mpaswa kuchukua nchi Oktoba 29. Mnakaa mnajibragi. Familia nyingi za wanajeshi, familia nyingi za wanajeshi, wanawake wengi wa Tanzania hawasemi, lakini wanaume zao serikali inawadanganya watalipa fidia, lakini wamekufa, wameenda kutolewa kafara huko. Sio, unanielewa? Anapelekwa kwenye vita ambavyo havimuhusu, anapelekwa kwenye vita, saa nyingine jeshi letu linachukuliwa, wanachukuliwa watu wanaenda kusaidia, wanakufa huko.